Mtazamaji, ninakukaribisha siku ya leo tena, ninakujia pale pale ulipo na ninataka nitamke jambo litakalobadilisha maisha yako katika wiki hii. Mungu amenipa upako wa kuhakikisha ya kwamba maisha yako yanabadilika. Maandiko yanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nipate kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, na vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na mimi nataka niseme katika hili, nataka nitangaze wiki hii kwako ya kwamba itakuwa ni wiki ya kibali kwako na familia yako, kwako na biashara yako, kwako na kazi yako, kwako pia na elimu yako. Wako watu wengi wamesoma, wako watu wengi wanafanya biashara, lakini hawafikii hatima, hawafurahii matokeo ya elimu zao, hawafurahii matokeo ya biashara zao, hawafurahii matokeo ya kazi zao. Maana ya kuwa na biashara, maana ya kuwa na kazi, maana ya kuwa na elimu ni kufika mahali ufurahie, uenjoy matunda ya taabu zako. Lakini kuna jambo moja ambalo linafanyika. Kuna baadhi ya wengine ambao mateso yao ni historia yao kupitia vizazi na vizazi. Kuna mipaka ambayo wamewekewa kupitia jamii zao za asili, kuna mipaka wamewekewa, kuna maagano yamefanyika na wale waliotangulia katika maisha wakaweka maagano. Maagano mengine yanasimama na uchumi, ya kwamba watu hawa katika maisha yao yote hawatakaa wafanikiwe, na ardhi ikashikwa ikanenewa hayo maneno, halafu yakatupwa mavumbi katika ardhi na kuachiliwa hiyo laana. Wengine wamekonektiwa na hali za maisha ya vurugu, maisha yasiyo na utulivu, wana maisha ya kutaabika. Wengine wanataka kuolewa, hawawezi kuolewa. Wengine wangependa waweze kuwa na maisha fulani wanayoweza kuyafurahia, hawawezi kufikia hiyo. Wanakimbizana na magonjwa, wanakimbizana na madeni, wanakimbizana na magomvi katika maisha. Nina ushuhuda wa kuthibitisha maneno haya kwa watu wengi. Inawezekana hata wewe unayenitazama unajua mpaka uliowekewa na maagano yaliyotangulia na babu zako ama bibi zako ama nyanya zako waliohusika kutamka hayo maneno kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ukoo. Kazi moja ya upako katika kitabu cha Isaya sura ya 61 inasema ya kwamba Roho wa Bwana amenipaka mafuta. Lengo la mafuta hayo ni kuhakikisha tunaleta habari njema badala ya mbaya. Habari njema ni kuonyesha ya kwamba vita vinakoma. Habari njema ni kuonyesha ya kwamba uadui unaharibiwa. Habari njema ni kuonyesha mipaka lazima ivunjwe. Habari njema ni kuonyesha ya kwamba watu wanaingia kwenye fursa zao ambazo wamezitamani katika maisha. Ninaamini ya kwamba lazima fursa yako iweze kukaa sawasawa na upako huu ninaenda kuachilia juu yako wiki hii, utakufanya uingie kwenye majira mengine ya kufurahia maisha. Kama ni kazi, mambo yatakaa sawa kwenye kazi yako. Kama ni biashara, mambo yatakaa sawa kwenye biashara yako. Na kama ni elimu, utaona elimu yako ikikupa matokeo ambayo kama yanavyowapatia wengine. Ulimwengu wa roho una tabia ya kuamua hatima za watu. Ulimwengu wa roho una kawaida ya kuamua aina ya maisha watu wanayopaswa kuishi, na kuna ushahidi mkubwa wa maandiko kwamba ulimwengu wa roho umewahi kuamua mara nyingi juu ya aina ya maisha ya watu na kuwafanya wengine wawe juu na wengine wawe chini. Lakini watumishi wa Mungu, Mungu ametupaka mafuta, ametupa upako wa kuhakikisha kwamba tunanenea maisha yako vinginevyo.
Kuhakikisha ya kwamba giza lililofunika maisha yako linaondolewa na nuru inarudi tena. Isaya 60 mstari ule wa pili anasema, inuka uangaze, ule wa kwanza, nuru yako imekuja. Tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Tazama, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakujia wewe. Hii ni ishara ya kwamba kuna nuru inayoweza ikaangaza maisha yako na kuondoa giza lililofunika maisha yako, na ukaingia kwenye majira ya kuwavutia wengine. Wale waliokukimbia, wale waliokukebei, wanakwenda kukutafuta tena na kutamani kuungana na wewe tena kibiashara, kuungana na wewe tena katika mafanikio ya aina mbalimbali. Niko hapa kama nabii, napatikana PCC Tabata Segerea, nyuma ya kituo cha Oilcom. Unapokuja Oilcom, nyuma yake kupitia njia ya seminari kuna bango lina picha yangu pamoja na CAG pale chini, Prophet Jonathan yuko PCC. Unaingia hapo, hatua chache umefika. Nataka uje. Kwa wewe ambao unahitaji kuniona ana kwa ana, nitaweka mkono juu yako na kuprofesai. Lakini kama unaweza ukaliamini neno, upako hauna umbali. Unaweza kupokea upako pale pale ulipo na ukakutana na muujiza wako na maisha yako yatabarikiwa. Nataka niombe na wewe, nikutamkie neno pale pale ulipo, uingie kwenye majira mengine. Wakati umetulia pale, pokea maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia upako kwa mtazamaji huyu. Ninaiona neema ikiagusa maisha yake, ikigusa future yake. Chochote kilichopambana naye ninaking'oa na kukilaani. Chochote kimepigana naye ninaking'oa na kukiharibu. Naitamkia wiki ya mtu huyu iwe nuru. Jumatatu yake ikafanikiwe, Jumanne yake ikastawi, Jumatano yake ikastawi, na Alhamisi yake ikastawi, na Ijumaa yake ikampe matokeo. Weekend yake ikawa ya furaha, kwa kuwa Mungu umegusa maisha yake na kumfungua. Natangaza ufunguliwe katika uponyaji, ufunguliwe kwenye biashara zako na kazi zako ziende vizuri. Giza ninalifukuza, giza ninaliondoa. Pokea upako wa kufanikiwa, pokea upako wa kuenda mbali kibiashara katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nina uhakika upako huu unakwenda kwenye maisha yako na kufungua. Na yule ambaye ni mgonjwa, unapokea uponyaji sasa hivi. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, utagundua Mungu amekuponya. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kukujia kila wakati na Mungu akubariki. Shalom, shalom.